Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Dar es Salaam Africans walifanyia umafia Simba kwa kumng'oa Ibrahim Ajib na kwenda kumtambulisha kwa mbwembwe, kisha wakampa uzi wa kijani misimu miwili nyuma. Simba wenyewe walijipooza machungu hayo kwa kumchomoa kiungo fundi Haruna Hakizimana Niyonzima na kumpa jezi nyekundu, lakini taarifa ikufikie kwamba mara ligi itakapomalizika tu muda wowote Ajib atarudi kule alikotoka kwa kuvaa tena jezi nyekundu. Vigogo wa Simba wameamua kwani wanataka kuona combination ya Ajib Niyonzima pembeni wakiwa wanawalisha mipira washambuliaji wa Simba wakiongozwa na Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambako kwa sasa yuko kwenye kiwango kizuri ama momentum nzuri, hasa katika hatua hiyo ya ushambuliaji, ambako kwa sasa pia ikumbuka ameshawapita washambuliaji karibia wote, ana magoli 13 akiwa amepitwa na mshambuliaji wa Mwadui ambaye ana magoli 14. Ishi iliyotufikia mezani ni kwamba tayari Simba wameshamalizana na nahodha huyo wa Young Dar es Salaam Africans na kuna mkataba umesign, lakini ukiwa ule wa awali. Nahodha huyo wa Young Dar es Salaam Africans sasa anahesabu siku tu ndani ya klabu yake Yanga hiyo, kisha achukue virago vyake na kurudi kwao. Waswahili wanasema nyumbani kumenoga. Mkataba wake unafikia ukingoni pale msimu utakapogota ama kufikia mwishoni kabisa. Huyu ni Ibrahim Ajib Migomba ambako alikabidhiwa kitambaa na Mwinyi Zahera baada ya kunyang'anywa ama kupokelewa kwa Kelvin Patrick Yondan Cotton, ikiwa ni utovu wa nidhamu uliokuwa unatajwa sasa. Baada ya kukabidhiwa kitambaa, msimu unamalizika, yeye baada aongoze wachezaji wenzake. Hii ni kampeni vunja mkataba ondoka, ama maliza mkataba tafuta maslahi ondoka. Habari ambazo tumezipokea kupitia vyombo mbalimbali vya jamii, lakini pia ambako vimechukua nafasi kunako sehemu mbalimbali ambako ilikuwa kisambani kuhusiana na uvujishwaji kwamba kila kitu juu ya Simba na kiungo huyo mwenye asisti 15 msimu huu kimeenda safi. Mkataba wake na Young Dar es Salaam Africans unaisha mwishoni mwa msimu huu, hivyo kinachofanyika ni kumbeba juu kwa juu kabla mambo hayajawa mengi. Kwa sasa ndani ya Simba uongozi umeamua kujipanga kuongeza makali ndani ya Simba ili kufanya kikosi kiwe na nguvu chenye ushindani. Sasa njia ya kwanza ni kuwa na wachezaji wenye vipaji kama alivyo Ibrahim Ajib Migomba, ikieleza chanzo hicho cha habari ambacho kwa kizungumza nacho moja kwa moja. Kwa mujibu wa gazeti la Champions, wakati likizungumza naye kupata mwafaka wa taarifa hii, inasema kwamba ilibamba meneja wa Ajib ambaye ni kaka yake Athman Ajib juu ya ishu hiyo na kusema kuwa bado mchezaji wake ana mkataba na Young Dar es Salaam Africans kwa sasa, hivyo itakuwa ngumu kuzungumzia swala hilo. Ajib ni mali ya Young Dar es Salaam Africans kwa sasa, hivyo siwezi kusema yupo Simba au amesign huko, hilo ni jambo gumu kulizungumzia, amezungumzia meneja wake, ambako hii ni moja kati ya taarifa ambayo haina mkanganyo wote, ni kwamba hana uwezo wa kuzungumzia kutokana na kwamba tayari ana mkataba na Young Dar es Salaam Africans, lakini kwa taarifa za awali ni kwamba tayari amesaini ule mkataba wa awali, yani wa makubaliano, maana kwamba kunakuwa kwenye team professional ama kampuni yote professional kunakuwa na system ya mkataba wa awali, kwa maana kwamba wa makubaliano, kwamba mtu amekubali anasaini kwamba tayari yupo kwenye makubaliano, hata kama sio kwamba anasaini kwamba ni kwa shingapi, lakini yale makubaliano ya awali kwamba mimi niko tayari kurejea labda Simba, mimi niko tayari kurejea kwenye kampuni fulani, mimi niko tayari kurejea Young Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo makubaliano ya awali ya Ajib pamoja na Simba yameshakwisha kumalizika, na hayo yanaitwa ndo makubaliano kama ya send off ambayo kwa tayari na kwa mtu paka amekubali kusendiwa, manake siku ya harusi watu hawapati.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.